Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto kama ambavyo nimekwambia kwamba mimi leo bwana niko huku kwa Hamisa Mobetto kuweza kuona vitu gani ambavyo kaweza kuviposti siku mbili tatu hizi ili niweze pia kukusogezea mwana Together. Na hapa bwana, kama ambavyo tunamuona Hamisa Mobetto katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza. Sijui ni snap ndio imemkubali, sijui yeye ni mzuri pia na uzuri unachangia. Mimi sijui bwana. Kuna wale ambao wanasema kwamba oh bwana snap inakukubali, lakini kuna wale wengine wanasema kwamba kama ni snap inakukubali basi fanya na wewe tuone kama itakukubali. Wewe sema na uzuri unachangia. Kwamba bwana unapokuwa mzuri basi unapofanya hata vikorombwezo hivi basi uzuri wako unakuwa unakubeba zaidi, lakini unapokuwa kidogo sura yako kidogo si ile ya mvuto zaidi, basi hata unavyofanya hivi vikorombwezo basi unakuwa haubebeki. Haya bwana, huyu akaja akasema PC ya 1994 anasema kwamba tetemesho kuanzia kwa vizee vya zama za giza hadi vitoto vya mwaka 2000. Kwamba bwana da mashabiki wa Hamisa ni hatari kweli kweli. Kwamba bwana PC 1994 lakini ni tetemesho kuanzia kwa vizee vya giza vya zama za giza hadi vitoto vya 2000. Sasa hapo kichimba kwa undani zaidi kwa jicho la kiroho, maanake hapo utamkuta wanayemzungumzia ni Zari the Boss Lady, kwamba bwana anatetemeshwa na Hamisa Mobetto ambaye ni binti mdogo wa 1994 wakati yeye ni mzee wa zama za giza. Yakaja akasema nyie amemuona number 1 superstar in East Africa, anasema kwamba in the Central. Yakaja akasema kwamba na tunatamba naye. Yakaja akasema tumemuona ise. Yakaja akasema tumemuona na tunatamba naye, kwa sababu kwamba tumemuona. Au yakaja akasema tunadunda naye. Yakaja akasema kwamba the outfit is fitting. Yakaja akasema pia kwamba you are so hot Hamisa. Yakaja akasema kwamba please, please let us breath. Tuache tupumue, tuache tuhema ise. Yakaja akasema sister, habari yako, pole na majukumu. Mimi ni kijana Mtanzania, content creator, lakini pia ni graphic designer. Naomba support yako. Mimi ofisi yangu na vitendea kazi vyangu ni simu yangu pekee. So naomba support yako. Okay, so huyu hapa naomba msaada. Yakaja akasema kwamba tafuteni pesa ise, ili mwache kucomment vibaya kwa page ya huyu mdada. Huyu akaja akasema pia kwamba umemaliza, yani leo sijibu chochote kwa yeyote yule. Yakaja akasema kwamba waambie hao masikini ili waache kuleta makasiriko yao hapa. Yakaja akasema kabisa ise. Huyu akaja akasema kwamba bora umesema ise, hela zitafutwe ili watu wapunguze hasira. Huyu akaja akasema kwamba perfect doctor. Huyu akaja akasema naomba hii nguo Hamisa nivae kwenye birthday yangu. Naomba hii nguo Hamisa nivae kwenye birthday yangu. Huyu akaja akasema wacha nicheke mie. Kwa sababu kwamba Hamisa nataka niuze shamba la urithi, nipate walau kidogo tu, niambie basi walau niuze mashamba mangapi, ili kwamba ila ng'ombe siuzi wa mama yangu. Akaja akasema kwamba nenda Urusi kakope, tutaongezea kwenye deni la taifa. Akaja akasema nikiwa mkuu, kwamba nikiwa mkuu mimi nakopa zote na nampa. Akaja akasema kwamba anasema kwamba Jesus, what's going on? Anasema you are so beautiful Hamisa. Akaja akasema pia kwamba can you please tell me kwamba can you please tell her stop, kwamba stop I did too please. Anaona sijui ana mara gani jamani, huyu ameandika madudu madudu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba fanya jambo na Azizi basi. Anasema kwamba tupate ka future number 10, kwamba tupate ka future number 10 yetu tegemezi, maana tunaona Samatta kaomba kustaafu. Huyu akaja akasema pia kwamba dogo huna akili wewe.
Mwingine pia akaja akasema Hamisa kwenye ubora wake, I love you so much. Mwingine pia akaja akasema sweetheart pekee aliyebaki Tanzania ni Hamisa Mobetto. Vipi tena kuhusiana na Wema Sepetu? Wema Sepenga wanamuita tamu wa taifa. Haya bwana, sweetheart hili au twiga au nini? Of course ni sweetheart, Tanzania ni sweetheart pamoja na twiga ni majina ambayo waga wanagombania sana Hamisa Mobetto pamoja na Wema. Mashabiki wanataka kila mmoja liende hilo jina kwa mtu wake. Pia akaja akasema sawa Hamisa Mobetto, sisi tuko nyuma yako. Hongera sana katoto, anasema I'm so happy for you. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, sisi tunakupenda sana na tunapenda jinsi ambavyo kila siku unapiga hatua. Congratulations once again Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushapaa marahibo. Huyu akaja akasema kwamba anafuata nyayo. Okay. Huyu akasema kwamba you look so beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba we love you so much Hamisa. Hakikisha unaficha passport ya Aziz Ki, asiondoke mama la mama. Watu bado wako na habari za Aziz. Okay. Huyu akaja akasema nani mwingine anataka kujifunza namna sahihi ya kusoma Biblia? Huyu akaja akasema mimi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba oh, always you are so beautiful and perfect girl. Huyu akaja akasema my superstar. Huyu akaja akasema pia kwamba always babe, kwamba always been you. Huyu akaja akasema twiga kama twiga, twiga wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba kavaa pundamilia. Unasemaje twiga? Okay. Huyu akaja akasema kwamba you are taking it, kwamba you are taking it Miss Mom.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.